Kamati ya maafa ya kitaifa inakabidhi eneo hili chini ya usimamizi maalum wa mkoa wa Dar es Salaam, mamlaka za mkoa wa Dar es Salaam. Na nini kitatokea? Huu mtaa ambao tupo ni Mchikichi. Upande wangu wa kulia unakutana na mtaa wa Kongo. Upande wangu wa kushoto hapa karibu unakutana na mtaa wa Manyema. Sasa kipande hiki nachokizungumzia sasa hivi kitabaki kwenye usimamizi kama nilivyosema wa mamlaka za mkoa wa Dar es Salaam. Kitafungwa kwa takriban siku 2-3 wakati zoezi la uchunguzi hapa linaendelea. Mtakuwa mmeshuhudia wenyewe jengo hili kudondoka limegusa haya majengo mawili ya jirani. Kwa hiyo uchunguzi utaendelea na kuhakikisha kwamba majengo haya ni salama au si salama. Ripoti ikitoka ndio watatuambia hatua zinazofuata. Sasa mitaa mingine yote serikali imeamua kuanzia leo saa 8 mchana Kariakoo yote, naomba nieleweke, Kariakoo yote ukiacha kipande hiki nilichokielezea, kazi zingine sasa zinaruhusiwa kuanzia saa 8 leo hii zianze na kuendelea kama kawaida. Kama kuna njia ilikuwa imefungwa itafunguliwa. Kama kuna biashara zilikuwa zimezuiwa zitafunguliwa ziendelee kama kawaida. Kwa hiyo cha kwanza naomba tu nirejee nilichosema. Zoezi hapa tumemaliza, lakini haimaanishi kila kitu kimeisha. Uchunguzi hapa unaendelea na ili eneo litabaki limefungwa. Lakini pili, mali zote zilizochukuliwa pamoja na kifusi ambazo zimehifadhiwa sehemu maalum chini ya ulinzi, wale wafanya biashara pamoja na baadhi ya watumishi wa serikali wataenda pamoja taratibu kuanza kuchambua na kuweza kuangalia kiasi gani cha mali wanaweza wakarejea.